Asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote wale ambao basi wameendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo, au maisha ambayo ya kuungaunga, au maisha ambayo siyo halisi. Na watu wengi wanashangilia vita, na unapokuwa unashangilia vita, manake ni kwamba unakuwa sasa wewe unashangilia mauaji. Unapoona watu wanauawa mahali fulani, wewe unashangilia kuona watu wanauawa, manake ni kwamba wewe unashangilia mauaji. Na karma inatuambia kwamba ukiona wewe unashabikia ama unashangilia matatizo ya watu wengine, umekaa mahara unashabikia ama unashangilia matatizo ya watu wengine, basi karma itakurudishia matatizo yale kutoka kwa watu wale, inakurudishia wewe mwenyewe. Yaani kwamba karma inatuambia kwamba tusiwe wepesi sana wa kufurahia ama kushangilia ama kushabikia basi matatizo ya watu wengine, isipokuwa karma inatutaka tuwe watulivu. Karma inataka tuwe watulivu, sio kushabikia. Sasa katika vita hivi ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati, kati ya Israeli basi na Hamasi, kati ya Israeli na Hamas, nazungumzia wazee wa Gaza ama wabishi wa Gaza, nazungumzia kati ya Israeli taifa la Mwenyezi Mungu na chama cha Mungu, nazungumzia Hezbollah kutoka huko Lebanoni, nazungumzia pia upande wa Israeli pamoja na mtifuano wake na uhasama wake dhidi ya taifa la Waajemi, nazungumzia Irani, taifa ambalo katika historia Irani haijawahi kutekwa, haijawahi kupigwa, kuvamiwa. Imewahi kuvamiwa miaka ya nyuma, lakini haijawahi kutekwa ama haijawahi kutawaliwa taifa la Irani, ambalo taifa hilo nasumbua sana Mashariki ya Kati mpaka hivi ninavyozungumza, na taifa la Irani ndio linalofadhili, ndio wanafadhili makundi haya. Unapoona Hezbollah inafadhiliwa na Irani, unapoona Hamas unafadhiliwa na Irani, unapoona Wahuthi, watoto wa Ali Hassan Huthi kutoka Yemen wanafadhiliwa na Irani, unapoona na makundi madogo madogo zaidi ya makundi 12 Mashariki ya Kati kwa asilimia moja ama kwa namna moja ama namna nyingine wana mamlaka na madaraka kutoka kwa Irani. Lakini ufadhili huu unasababisha mtafaruko, ukosefu wa amani Mashariki ya Kati, watoto wanakufa pale. Taarifa mnazo kwamba watoto 15,000 wameuawa tangu vita vianze tarehe 7 mwezi huo wa 10 basi mwaka 2023. Kwa taarifa zangu mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya ni kwamba watu karibia 186,000 wamekufa Mashariki ya Kati tangu vita vianze. Chuki imekuwepo baina yetu sisi viumbe, na chuki na visasi haya ni ya kwetu sisi binadamu. Na ndugu yangu Saidi Muhammad Omari aka Mudiso kutoka huko kusini mwa Tanzania, Songea huko, aliwahi kuniambia kwamba baadhi ya maneno ya mwisho, mtanisamee maneno haya naweza nisiyatamke kwa usahihi, lakini nitatamka kama vile ambavyo alivyoniambia kwamba Mtume Muhammad ambaye ni mtume kwa Waislamu wote aliwahi kusema kwamba sio fii kwamba mtakuja kuabudu masanamu badala yangu mimi. Yaani baada ya yeye kufa, haufii kwamba watu wa Mashariki ya Kati watakuja kuabudu masanamu, haufii hivyo. Isipokuwa yeye Mtume Muhammad alikuwa anahofia kwamba watu wake Waislamu wote watayapenda sana ya dunia na kuyaacha ya Mungu, mwisho wa siku wataangamia. Mnapoyapenda sana ya dunia, penda sana ya ulimwengu na kuacha ya Mungu, mwisho wa siku basi mnaishia kumalizana nyinyi kwa nyinyi. Mwami Lokoko Ro Wominige Singe Mwambi aliwahi kuzungumza ya kwamba watu wanapigana kwa sababu wameshindwa kutumia akili zao vizuri. Kama Mungu ametupa akili, tutumie katika mema ya kuishi. Mungu hajatupa akili ili tutumie vibaya. Mungu ametupa akili tutumie katika mema ya kuishi. Lakini cha ajabu ni kwamba kila mtu anazo akili, lakini sio kila mtu ana akili timamu. Kwa hiyo mimi nina akili zangu, wewe una akili zako pia, ila sio kila mtu ana akili timamu. Hivyo ndivyo ambavyo alizungumza mwalimu wa jadi Ro Owominige Mwami Lokoko ama Singe Mwambi ama Roho Minigo 786. Lakini kifupi ni kwamba narudi Mashariki ya Kati ambako wameendelea kupasuana, wameendelea kumang'anywana, wameendelea kumalizana kwa sababu zao wao wenyewe. Na lile eneo la Mashariki ya Kati niliwaambia vita havijaanza jana, vita vimeanza miaka mingi sana. Ni mimi tu Mpoki Buyah Kamila Mwandagasya nasema tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako, tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna. Mashariki ya Kati hakuna amani kabisa, ni ukunga. Watu karibia 700,000 hawajui wanakula nini, hawajui wanalala wapi, hawajui kesho wataamka salama ama itakuwaje. Sababu yao wao ni makombora na mabomu, yao wao ni milipuko, yao wao ni misiba, yao wao ni vilio, chakula hakuna. Jiulize Gaza, sehemu ndogo kama ile Gaza, sehemu ndogo sana Gaza, ina watu karibia wangapi? Ina watu karibia milioni 2. Gaza watu milioni 2 peke yake. Lakini kifupi ni kwamba pale Gaza ile asilimia kubwa ni jangwa. Pale Gaza wanaishi kwa kutegemea misaada kutoka Umoja wa Kimataifa, wanaishi kwa kutegemea misaada kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka Misri, kutoka Urusi, kwa sababu wao hawana chakula. Yao wao ni makombora na mabomu, ni makombora na mabomu. Watu karibia 757,000 hivi ninavyozungumza hawana chakula, hawana madawa, hawana maji, hawana umeme, hawana intaneti, hawana mavazi. Wao wanakimbia kila kukicha, huku kule, huku kule, huku kule. Yaani maana ni kwamba utafikiri ndio siku ya mwisho imeshafika kwao. Umeona? Kwa maana ni kwamba siku ya mwisho imeshafika kwao, wao tayari ni, na nakumbuka Myahudi yuko pale. Kumbuka Hamas wako pale. Kumbuka Wahouthi wako pale. Kumbuka Hezbollah wako pale. Mashariki ya Kati ni kipigo tu, ni kipigo, ni kipigo, wanamalizana wao kwa wao. Na msipotumia akili zenu vizuri kama binadamu, msipoweza kutatua changamoto zenu kiutu, msipoweza kushikana mikono, msipoweza kuishi kwa upendo, mtamalizana tu. Mtamalizana tu kwa sababu ya ujinga wenu, kwa sababu ya ubishi wenu, kwa sababu ya ubinafsi wenu, kwa sababu ya chuki zenu, kwa sababu ya visasi vyenu. Biblia imesema kwamba watu wangu wanakufa, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nyie wa Kristo, Biblia imesema hivyo, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ukirudi nyuma kidogo sasa, pale kusini mwa Lebanon kulikuwepo na kambi ya Umoja wa Kimataifa. Kambi ya Umoja wa Kimataifa ilikuwepo pale. Hawa mara nyingi huwa wajitambulisha kama ni walinda amani, walinda amani wa Umoja wa Kimataifa. Lakini Israeli ilitoa taarifa kwamba walinda amani hawa waondoke katika maeneo yale, waondoke mara moja. Lakini wao wakasema waondoki kwa sababu wako pale kwa ajili ya kulinda amani, wako pale kwa ajili ya kufanya kazi ya Umoja wa Kimataifa. Amani huwa hailindwi ndugu zangu. Nimekuwa nikiwafundisha muda mrefu sana kwamba amani huwa hailindwi. Hauwezi kulinda amani. Amani huwa inapiganiwa ndugu zangu. Amani huwezi kulinda. Unalindaje amani? Amani inapiganiwa, amani inatafutwa, amani ndio msimamo. Amani huwa hailindwi. Nishazungumza, wako walinda amani Kongo. Yako makundi mbalimbali. MONUSCO wapo Kongo pale. Vikosi vya UN viko Kongo pale. Vikosi vya Ufaransa viko Kongo pale. Vikosi vya Marekani viko Kongo pale. Yako makampuni na makampuni yako ndani ya Kongo, na wao eti wanajiita kwamba wao ni walinda amani, wakati Kongo mashariki tu watu karibia milioni 7 wamekimbia makazi yao mashariki mwa Kongo. Milioni 7 wamekimbia makazi yao. Amani huwa hailindwi, amani huwa inapiganiwa. Ukikaa sehemu nasubiri eti mimi nalinda amani, utapigwa kipigo kibaya wewe. Usikae sehemu eti tunalinda amani. Amani huwa inapiganiwa, hailindwi. Mwisho wa siku vikosi vya Umoja wa Kimataifa ambavyo vimesema kwamba vinalinda amani Mashariki ya Kati wameuawa wengi sana, na huyo ni Myahudi. Aliwaambia kabisa maeneo ya kusini, mtu yoyote ambaye anaishi kusini mwa Lebanon, hii sehemu ni sehemu ya vita, hii sehemu nataka tuivamie, hii sehemu wanakaa magaidi, hii sehemu wanakaa maadui zetu. Kama wewe usiki, kama wewe ni raia wa kawaida, sio mwanajeshi, ondoka katika maeneo haya. Watu wengine wakapuuza, wakasema hatuwezi kuondoka, si imepanda imeshuka, hatuwezi kuondoka. Mwisho wa siku vita havina macho na vita havina mwenyewe na vita vina tabia ya kuondoka na watu.
Israeli akapiga makombora, akapiga makombora, akapiga makombora, akaua raia wa kutosha, akaua Hezbollah karibia 200, akaua na walinda amani, wale ambao wanaitwa walinda amani ambao waliwekwa pale chini ya uangalizi kama wajumbe wa Umoja wa Kimataifa ili kulinda amani. Huwezi kulinda amani maeneo ya vita. Ukishaambiwa bwana, eneo hili kuna vita, ondoka, unatakiwa uondoke. Hivi ninavyozungumza, walinda amani wameendelea kufa katika mazingira yale. Hivi ninavyozungumza, walinda amani wameendelea kufa katika mazingira yale. Nazungumzia hapo Mashariki ya Kati. Na kingine ni kwamba taarifa kutoka upande wa taifa la Israeli namaanisha kwamba taifa la Mungu ili kama wanavyosema, wamesema wameua Hezbollah karibia 400 ndani ya masaa 48 iliyopita, kwamba Hezbollah 400 wamekwisha uawa. Na pia vile vile tukumbuka kwamba viongozi wote, hata leo hii serikali ya Israeli imethibitisha, nimekuwekea picha hapo, imethibitisha kwamba kiongozi aliyekuwa anatazamiwa kuchukua nafasi ya Said Hassan Nasrallah, kiongozi wa Hezbollah, pia walishamuua. Manake ni kwamba hakuna uongozi. Haya makundi sasa hivi yanajiongoza ongoza yenyewe, bado yako disorganized, politically disorganized, socially confused, alafu tunasema economically punching below their weight. Japo anayewasaidia na kuwasupport kwa asilimia kubwa sio mwingine ni nani? Ni upande wa Marekani, ni upande wa Iran, lakini wamezidiwa nguvu, viongozi wote wamekufa. Ukitaka kondoo watawanyike, mpige ule mwana kiongozi yule anayeongoza kondoo. Ukitaka kondoo watawanyike, mpige yule anayeongoza kondoo, mpige. Ukishampiga yule, kondoo wote watatawanyika wote. Lakini kumbuka kwamba makundi yote haya, iwe ni Hamas, iwe ni Hezbollah, sasa hivi bado kio viongozi wajulikani, kwa sababu kumbuka viongozi wanauawa kila wanayemteua. Imefika hatua mpaka baadhi ya viongozi wengine wameambiwa wachukue nafasi ya Ibrahim Hassan Yahya Sinwar. Wako viongozi ambao wamegoma. Wako watu ambao wamegoma kuchukua nafasi ya Ibrahim Yahya Sinwar. Wamegoma sababu ukiteuliwa tu kuwa kiongozi wa Hamas wanakuua. Ukiteuliwa tu kuwa kiongozi wa Hezbollah wanakuua. Viongozi wote wamekufa. Hiyo ni kazi ya Myahudi. Hiyo ni kazi ya Myahudi. Vita havina mwenyewe. Vita vina tabia kuondoka na watu. Vita havinaga huruma. Vita havinaga lele mama. Usitafute amani wakati wa vita. Ukitafuta amani wakati wa vita utapigwa vibaya. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba bado Mashariki ya Kati ni kwa moto, sio kidogo. Bado watu wanachezea moto, bado watu wamechoka kuishi, bado watu hawatambui umuhimu wa kuishi, bado swala zima, yani swala la sijui wakae chini, sijui tuzungumze, sijui tufanyaje. Maana yake ni kwamba ni hivi, swala la kutafuta amani, swala la kutafuta amani Mashariki ya Kati ni ndoto, limeshaisha, isipokuwa sasa hivi wameamua kutumia mtutu wa bunduki ili waendelee kumalizana, waendelee kuuana. Wanatafuta mshindi kupitia mtutu wa bunduki, kitu ambacho hawatafika popote. Natamani sana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani niseme hivyo leo? Mimi ningetamani vita vingeisha jana Mashariki ya Kati, watu waishi kwa amani, watoto waishi kwa amani, usalama uwepo, maendeleo yawepo. Lakini mimi ni nani Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya? Nipo kijijini huku, nimekuja kumsalimia shangazi yangu na kuendelea na kilimo. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwa kuwa wameshindwa kumaliza changamoto zao, wameshindwa kukubaliana wao kwa wao katika mambo yao, wameona njia pekee ya wao ni kumalizana na kupasuana na kuuana na kutekana. Acha manyang'au basi wamalizane, acha waendelee kumalizana mpaka watakapopata akili. Usipotumia akili timamu, mtaishia kuangamia wote. Asante sana ndugu zangu.